Kwingineko, tamasha ya 63 ya michezo ya kuigiza na filamu inayofanyika huko jijini Nakuru imeendelea vyema leo hii baada ya kushuhudiwa machafuko hapo jana. Wanafunzi wa shule ya Butere waliposusia kuonesha mchezo wao wa Echoes of War. Katibu katika Wizara ya Elimu Julius Bitok alitembelea eneo la tamasha hiyo akisema kwamba ratiba ya tamasha hiyo imebadilika. Tamasha hiyo ilitarajiwa kukamilika tarehe 18 mwezi huu wa Aprili, ila sasa itakamilika Jumatatu, wanafunzi wakitarajiwa kuonesha michezo yao Jumamosi na Jumapili. Wanafunzi watakaoibuka washindi katika tamasha hiyo watapata fursa ya kipekee ya kumtumbuiza Rais William Ruto na wageni mashuhuri Jumatano adhuhuri katika ikulu ya Nakuru.
And even as we look back to what happened yesterday, we are saying we are going to engage all stakeholders with the aim of thoroughly reviewing the rules and regulations governing drama festivals around the country. We are going to listen to everybody so that we are able to review and refine the rules so that we don't leave any loophole in as far as the rules and regulations are concerned. Otherwise, save for yesterday's small incident, we are very happy and all the learners, everybody is safe and secure in this place.
Na tukisalia katika suala hilo la Butere ni kwamba mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha walimu wa shule za upili na vyuo vya kadri KUPPET Omboko Milemba